Mataba Tupa TV.
Na Maria, nimerudi tena isechalie wangu. Yaani mtupe mawili matatu tu juu ya ujio wako na ndizo Watanzania wategemee kitu gani?
Watanzania wategemee mambo mazuri kutoka kwangu, wategemee vitu vizuri kutoka kwenye kikundi chetu. Tunawaahidi hatutawaangusha. Yeah.
Wape hai wapendao mwaka mpya huu.
Niwape hai, niwapendao. Cha kwanza, salamu yangu ya kwanza nampa bosi wangu mkurugenzi Mataba Tupa mwenyewe. Wa pili nampa mzee Jengua. Za tatu zimfikie mwenyekiti wa kikundi chetu. Za nne ngapi?
Zozote tutasoweza wewe,
Za nne ziende kwa ankoshebby. Za tano ziende kwa wale wote tuliofanya nao ile filamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani nikianza kuwataja kwa majina hapa tutakesha.
itakuwa shida. Wanasema abila cheche amedo. Basi sawa, tunashukuru kwa mara nyingine, tutarudi tena. Asante sana kwa ushirikiano wako.
Mataba Tupa TV.
Rudi tena kwa kiongozi wetu Bwana Debora ambao ni mwenyekiti wa kundi zima la Mataba Tupa. Unaweza ukatuambia, je, kiongozi wako Mataba amejipanga vipi juu ya hilo? Na wewe kama mwenyekiti unamhakikishia vipi kuweza kudumisha kikundi chake kiweze kudumu? Maana sasa hivi wafisadi wameenea kila upande. Na ndio maana unaona kwamba nyumba inasimamiwa na mwanamke, ndio maana ukachaguliwa wewe mwanamke uweze kusimamia mamlaka ya zima ya kundi zima, na wakati kuna watu majibabi mabouncer na nini la kuweza kupewa ukapewa wewe. Je, unamthibitishia vipi Mataba kwamba utaweza kulinda vizuri kundi lake?
Mi Mataba namhakikishia kwamba kundi lake nitaliongoza vizuri. Kwanza namshukuru kwa kunichagua kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo namhakikishia kundi lake litaenda vizuri, sitamwangusha.
Sawa. Labda unaweza ukatuambia unategemea kurudi lini Singida?
Singida kwa sababu ndo mwaka mpya umeanza, kwa hiyo kwenye tarehe 12 hivi naweza nikarudi Singida.
Wape hai watu wako wapendao, tumalize kipindi.
Watu wangu niwapendao, kwanza shukrani zangu za pekee ziende kwa Mataba, pili ziende kwa Mzee Jengua, maana yani nimemisi sana.
Yes. Yes. Si umtembelee kwake pale Kigogo Lwanga.
Tatu, kabla sijaondoka lazima niende.
Ah, vizuri sana.
Tatu ziende kwa kiongozi wangu ankoshebby.
Yes.
Nne ziende kwa vijana wangu wote tuliokuwa nao, nimeshawamisi sana.
Sawa, kwa hiyo unaweza ukatuambia kazi yenu itaanza kusambaa mtaani lini?
Kazi yetu ni mwezi huu wa kwanza, kwa kwenye tarehe 10, yani inaingia sokoni.
Wa kwanza.
Kwa hiyo Watanzania waisubirie.
Vizuri sana. Haya, sasa tutarudi tena kwanza tuweze kuagana na Jackie. Ngoja tuwakaribishe wadhamini wetu Debora, kwa mara nyingine tutakutana tena. Asante sana kwa ushirikiano.
Asante pia, karibu.
Asante.
Mataba Tupa TV.
Rudi tena ya leo tuko na mtoto mzuri hapa. Ni bado tuko nyumbani kwao kwa kina Jackie na Debora Senge nyumbani kwao hapa pande za Mbezi Beach. Bwana Jackie, tuambie siri kwanza. Maana umetendea haki sana ile movie yako. Unaweza kutuambia ni kitu gani siri ya urembo na mafanikio ya kazi yako?
Siri ya mafanikio ya kazi yangu ni kwamba naipenda, ndo chanzo kabisa. Yaani unatakiwa ufanye kitu ukikipenda lazima kitatoka kizuri. Kwa hiyo kama ukifanya kitu vibaya vibaya, yani hujakipenda, lazima kitatoka vibaya. Kwa hiyo mimi sanaa kama sanaa naipenda, ndio maana nikaifanyia haki sehemu yangu niliyopewa.
Hebu naomba unikumbushie katika kipande kamoja tu kale. Kale ambako Debora alikumwagia maji.
Kale kakipande.
Mimi
Kale kakipande kalikuwa kana ugumu kidogo, lakini sema kalikuwa ni kazuri tu. Kale kakipande ilikuwa ni hivi, tumekutana Bombani, mimi na
nataka action ile ile kwamba mimi huwezi kunimwagia maji. Ile ile, yeah.
Alikuja akaniambia habari, nikamwambia salama.
Nilivyomwambia salama akaniambia salama kitu gani sijui ni nini, akanimwagia, tukaanza kugombana gombana hapa, akanimwagia maji. Nikamwambia sasa unanimwagia maji ya nini dada?
Hivyo hivyo.
Nikamwambia unanimwagia maji ya nini dada?
Sio ujinga wako.
Akaniambia amra sijui unatembea na mume wangu. Nikamwambia mume wako yupi huyo? Mimi mbona mimi namjua yule ndo mume wangu. Akaniambia sijui nini, nikamwambia bana amekuacha kwa nini? Kwa ujinga wako. Ndio hivyo.
Safi sana bwana Mataba TV, mambo yetu ni uhondo mwanzo mwisho. 2019 tunakuletea vitu vya moto moto kama kawaida. Kapanku niko nje ya kamera hapa, tutarudi tena, ngoja tuwape wadhamini wetu kidogo.
Mataba Tupa TV.